Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baadu, ndugu zangu Islam, kwa wale ambao wanataka kujua au kujifunza Kiarabu cha kusoma, basi njia hii itakuwa ni bora zaidi kwa wale ambao wanaanza kabisa, yani hawajui, basi hii ni nyepesi na ni bora pia. Kitabu hichi ambacho tutatumia kinaitwa Alqaidatu Nuraniya, ndio kitabu ambacho tutatumia biidhnillahi tabaraka wa taala. Na kitabu hiki kinauzwa pia, lakini pia nitaweka linki hapa, kama unataka kudownload usomee tu kwenye simu, unaweza ukadownload insha Allah.
Ni alifun. Alifu imekaa kama kimoja, kwa hiyo inaitwa alifun, sio alif, hapana, alifun hiyo ndo sahihi. Imekaa kama kimoja. Alafu ya pili ni ba, ina nukta moja chini. Yaani jambo la msingi ni kukariri nukta, kuchunga nukta. Hiyo ba ina nukta moja chini. Ta hii ina nukta mbili juu. Ta, yani nukta ni hivi doti hivi. Ta. Kwa hiyo kwenye uandishi ba na ta inafanana, isipokuwa kwenye nukta ndio tofauti wake. Na hii ya tatu, ya nne ni tha. Hii nayo inafanana, lakini kwenye nukta ndio zinatofautiana. Tha. Na hii inayofuata jim, hii nayo ina nukta moja chini au katikati. Jim, jim. Na hii tutasema ha. Hii haina nukta. Ha, yani unatakiwa itoe vizuri ha. Na hii ya mbele yake kha. Hii ina nukta hii kha ina nukta hapa juu, unatakiwa uchungi, ina nukta hapo juu. Kwa hiyo hii ni kha, tofauti na hii ha, hii ni kha. Dal, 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 yani dal, da, da, dal. Na hii dhal ina nukta moja juu. Dhal, dhal, dhal. Na hii ra, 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 ra. Na hii inayofuata za ina nukta moja. Ra haina nukta, lakini za ina nukta. Kwenye uandishi zinafanana, isipokuwa kwenye nini? Kwenye nukta. Kwa hiyo jambo la kwanza la kuchunga ni nukta. Chunga nukta. Inayofuata ni sin. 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 Na hii shin. Shin ina nukta tatu. Sin haina nukta, lakini shin ina nukta tatu. Utofauti wa shin na hii Thaun. Unaona tofauti wake? Zote zina nukta tatu, lakini shin na thaun zina tofauti. Shin ina kama hivi mkunjo mkunjo hivyo, ambayo kwa Kiarabu inaitwa nabera, lakini thaun haina. Kwa hiyo hapo natakiwa uchunge. Lakini inayofuata inaitwa swad. Swad, swad, swad. Hii haina nukta. Swad. Dhad, dhad, dhad ina nukta moja juu, lazima uchunge nukta ni chini au juu. Kwa hiyo hii iko juu. Dhad, dhad, dhad. Na hii ta, ta, ta haina nukta. Dha, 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 dha. Ain, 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 ain. Ghain ina nukta. Gha, ghain. Hii ni ain, ain, aini, aini. Na hii ni ghaini, ghaini. Hii ni aini, hii ya nyuma yake aini, na hii ni ghaini. Hii ina nukta. Na hii fa, fa ina nukta moja juu. Fa. Na hii qaf, qaf, qaf. Mwana tofauti wa qaf na fa. Fa ina nukta moja na qaf ina nukta mbili. Huu ni utofauti wa kwanza, lakini utofauti wa pili, qaf imeshuka chini kidogo, alafu fa imerefuka kwenda mbele, alafu haijashuka chini. Angalia vizuri, utaona kuna utofauti. Kwa hiyo utofauti wa kwanza kwenye nukta, qaf ina nukta mbili na fa ina nukta moja. Lakini utofauti wa pili, qaf imeshuka chini, alafu fa imerefuka mbele kidogo na haijashuka chini. Tuko pamoja eh? Alafu hii ni kaf, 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 kaf. Wanasema kaf ndogo. Hii nyingine ni qaf na hii ni kaf. Qaf unaitamkia huku kwenye koo kabisa huku, kama unaenda yani mwisho kabisa huku. Alafu hii ni kaf, unaitamkia hapa karibu. Kaf, kaf. Hiyo haina nukta. Na hii ikiwa inaandikwa yenyewe kama yenyewe inaandikwa hivi, lakini ikiunganishwa utakuja kuona inabadilika kidogo. Alafu lam, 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 lam. Mim, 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 mimu, mim. Hii nayo haina nukta kama ilivyokuwa lam na kaf. Na hii nun, nun, nuni, nun, nuni. Hii ina nukta moja juu. Na hii ni tofauti ukiangalia hata na ba. Ba yenyewe ina nukta moja chini, alafu hii ina nukta moja juu. Kwa hiyo usije ukachanganya ukasema hii ni ba. Hapana, hii sio ba. Lakini herufi nyingine Ni wau, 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 wau. Ha, ha, ha. Hii imekaa kama sifuri. Ha. Hamza, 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 hamza. Ya, ya inaitwa ya, ya inakuwa na nukta mbili chini. Hii ya ndo kama hii, isipokuwa kwenye uandishi tu inatofautiana. Unaweza ukaandika kama hii, kama hii ya kwanza hii, alafu kuweka na nukta mbili chini, au unaweza ukaandika kama hii, na hii ni mara chache sana hii ni mara chache sana kutumika. Inayotumika zaidi ni hii hapa, unaikuta ina nukta mbili chini na inasomeka kama ya, na wengine huwa wanasoma ye ye, lakini vizuri zaidi ni kusoma ya ya ya. Kwa hiyo somo letu la kwanza litakuwa limeishia hapo. Kwa tufanye labda marudio kidogo. Ya kwanza tumesema alifun haina nukta, ba, ta, tha, jim, ha, kha, dal, dal, dhal ina nukta moja, ra, za ina nukta moja, sin, shin ina nukta tatu, swad, dhad, twa, dha, ain, ghain, fa, fa, qaf, kaf, lam, mim, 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 nun, waw, ha, hamza, hamza, ya, na hii ni ya, zote mbili ni ya, zote mbili utasema hii ya na hii ya. Kwa hiyo hii ni kama herufi moja tu, na hizi herufi wanaochuoni wanasema ziko 30, wengine wakasema ziko 29, wengine wakasema ziko 28. Na ukiangalia yale majuzuu yale ya kawaida yale juzuu ama yale ambayo yanatumika ndio imezoeleka yale, utaona kwamba hizi herufi ziko 30. Ukihesabu kuanzia alif mpaka ya utakuta 30. Lakini wengine wakasema 29. Kwa nini wamesema 29? Wametoa lam alif, lam alif, wakatoa wakasema lam alif kwa sababu ni vitu viwili hapo. Hapo kuna lam alafu kuna alif. Kwa hiyo ni sawa sawa tumerudia hii alifu alafu na lam. Yaani tukasema lam alafu alif. Kwa hiyo ni kitu kimoja. Kwa hiyo kama ni lam ipo na kama ni alif ipo huku nyuma. Kwa hiyo hakuna haja tena ya kuja kusema huku mbele lam alif. Ni utakuwa unarudia tu kitu kile kile. Kwa hiyo wakaamua wasihesabu. Lakini wengine wakasema ziko 28. Kwa nini wamesema ziko 28? Wakatoa Lam alif kama mwanzo hao ambao wamesema 29, lakini wakaongeza na nyingine, wakatoa nayo hamza, wakatoa na hamza. Kwa nini wametoa hamza? Wakasema hamza ni kama alifu, yaani kwenye kutumia hamza na alifu ni kitu kimoja, sababu hamza ukiweka fatha tutaona huko mbele, na alifu ukiweka fatha inavyosomeka hamza na alifu ni kitu kimoja, ni vile vile. Utasema a kwenye hamza ukiweka fatha itakuwa ni a, na kwenye alif ni a. Kwa hiyo akasema hii hamza na alifu ni kitu kile kile. Kwa hiyo wakaamua kutoa hizi herufi mbili, kwa hiyo zikawa zimebaki herufi 28. Kwa hiyo unatakiwa ulifahamu hilo, usije kukuta majuzuu mengine yana herufi 28, mengine 29, basi sababu ndo hiyo. Kwa hiyo usisahau usubscribe na ili upate darasa zetu ambazo zinaendelea, lakini pia utakuwa umetusapoti kwa namna moja ama nyingine. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.